Ukishasikia haki, haki, ujue ni utatuzi,
When you hear right, right, know that a solution
ni utatuzi wa kesi fulani, ni utatuzi wa kesi iliyo mbele yako.
of a certain case is a solution of the case that is in front of you.
Ukienda mahakamani, mahakama zote hata ndani ya taifa hili zimejengwa ili kusimamia haki,
When you go to court, all the courts, even in this nation, they are built so that they may stand in rights, to deal with rights, so that at the end of all,
kusimamia haki, ili mwisho wa yote zimpe haki mwenye kosa, apewe hati ya kufungwa
to give the right to the one who has a mistake, to be given the document of being in prison or to pay.
au ya kulipa, na yule aliyekuwa amekosewa
And the one who they mistaken him or abused, the one with the rights,
ambaye ndio mwenye haki apewe hati ya ushindi.
to be given the deed of victory.
Mahakama zote, polisi zote, kila mahali nchi inaposimamiwa na sheria, maana yake inatafuta haki juu ya kila mwananchi.
All the courts, all the police stations, everywhere, the country, when it is a residing laws, it means it's seeking for rights upon every citizen.
Ndiyo maana ya sheria, ndiyo maana ya katiba, kwamba huyu ana haki, huyu hana haki.
That's the meaning of law. That's the meaning of constitution. That this one has right and this one does not have right.
Ana haki ya kwenda hapa, una haki ya kupita pale, au una haki ya kupita hapo.
They have right to go there. You have the right to go there, and you don't have the right to pass there.
Una haki ya kuongea haya, au una haki ya kuongea haya, kwa sababu sheria, katiba inasimamia sheria zote.
You have the right to speak this, and you don't have the right to speak this. Because law and constitution, it stands on all the laws.
Katiba ndiyo sheria mama inayosimamia sheria zote,
A constitution, it is the mother law that governs all the laws.
na sheria kazi yake ni kusimamia haki.
And law, its work is to govern rights,
Sheria za kawaida hizi.
all the normal laws.
Lakini hizi sheria zimetoka wapi?
But these laws, where are they from?
Zote unaziona zimeigwa kwenye Biblia katika Agano la Kale.
All the laws that you see, they were taken from the Bible in the Old Testament.
Agano la Kale lote au Torati, Torati yote ni sheria.
The Old Testament, the whole of it, or the Torah, the whole Torah is law.
Ndio maana Biblia inasema kwa mkono wa Musa Torati na sheria zilikuja.
That's what the Bible says. By the hand of Moses, Torah and law were brought.
Kwa mkono wa Yesu Kristo neema na kweli zimekuja.
By the hand of Jesus Christ, grace and truth have come.
Kwa kuwa katika utimilifu wake wote, yani utimilifu wa Yesu, sio utimilifu wetu.
In his perfection, the whole of his fullness, the perfection and fullness of Jesus, not our perfection or our fullness.
Neno utimilifu maana yake ukamilifu,
The word perfection, it means fullness, holiness, his cleansing, washing.
utakatifu, usafi wake. Katika utimilifu wake, sio utimilifu wetu.
In his fullness, not our fullness.
Ukitaka kumshinda shetani, usimamie utimilifu wako, unasimamia utimilifu wake.
If you want to conquer over the devil, you are not standing on your fullness. You stand on his fullness.
Narudia,
I repeat.
ukitaka kumshinda shetani, usimamie utimilifu wako, unasimamia utimilifu wa Yesu.
If you want to conquer over the devil, you are not standing on your own perfection. You stand on the perfection of Jesus.
Bado kuna watu hawajanielewa.
See the people, they do not understand.
Sisemi usiwe mtu safi,
I'm not saying you should not be holy.
sisemi usiwe mtakatifu, lakini unaposimama mbele ya shetani usimamie utakatifu wako.
I'm not saying you should not be clean. But when you stand before the devil, you are not standing on your own perfection and holiness.
Ukisimamia utakatifu wako, wote sisi ni wakosefu mbele za Mungu.
If you stand on your holiness, all of us are wrong before God.
Anayetufanya tuonekane safi
The one who makes us look clean is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo. Ndio maana hata tukiomba, tunaomba kwa jina, tunasali kwa jina, tunakemea pepo kwa jina.
That's why even when you pray, we pray in the name, we pray in the name, we rebuke devils in the name.